Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turjaun. Ikiwa sasa ni mara ya nne na tukiwa bado tuko katika siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, sawasawa na kalenda ya Kiislamu ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446. Ningependa kuchukua fursa hii kwa masikitiko makubwa kutangaza kifo cha almarhum ambaye yajulikaniwa ni kama kipenzi cha watu, almarhum Muhammad Rashid Sud, ambacho ni kifo kiliweza kutokea mchana wa leo Jumamosi tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Almarhum inshallah Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataswaliwa leo ikiwa ni baada ya salatul asr Masjid Marembo, na kuzikwa katika maziara ya Kikoani eneo la Wachangamwe. Baada ya madakika machache tu ataswaliwa biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah amghafirie na ampe kaul thabit, ampokee na apokee kitabu chake kwa mkono wa kulia, na tunamwomba Allah amjalie na awape na awajalie wake wema peponi. Marehemu amewacha wajane wawili, wa kwanza akiwa ni Bi Esha Habib na wa pili akiwa Bi Salahe, na watoto wafuatao ambao watakuwa ni Zuena wa Dubai na Rashid wa Dubai na Abdul Hakim wa USA na Aza wa hapa mjini Mombasa na Zainabu wa hapa mjini Mombasa na Salma wa UK na Mbarak wa hapa mjini Mombasa na Khadija na Ahmad. Marehemu alikuwa ni mtoto wa marehemu Rashid Sud aliyewahi kuwa diwani na naibu wa meya wa baraza la Mombasa. Isitoshe, almarhum aliwahi kuhudhuria na kustaafu katika baraza la Mombasa. Pia isitoshe, marehemu mbali na kuwa ratibu alihudumu katika imamu Masjid Mahuru Kibokoni. Mashallah, kama vile tulivyosikiza, mashallah, marehemu alipokuwa yuko hai, mashallah, alijiunga na kushirikana na kufanya kazi na serikali, na pia isitoshe akajiunga pia kiupande wa dini, na akawa pia ni mtu wa kuswalisha, na akawa ni ratibu wa miongoni wa wale ambao ni maratibu wa msikiti wa Masjid Mahuru. Tumwombe Allah tabaraka wa taala amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, aijalie kabri yake iwe rawda min aljanna, na yale amali mema, amali njema ambazo alizifanya yote alipokuwa yuko hapa duniani, basi inshallah malipo yake atapata huko mbele alipokwenda, na sio kwingine isipokuwa ni mbele kwa Allah azza wa jalla. Tuwaombee sana wake wake wawili ambao aliwaacha nyuma, ambao ni wajane, pamoja na watoto wake ambao amewaacha nyuma. Tuwaombee sana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala awape subra na awape hikma ya kustamili kwa wakati mgumu kama hunu, na kwa kustamili kwa msiba kama hunu mkubwa ambao umeweza kuwapata. Na sisi tunabakia, Rabbi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atupe husnul khatima inda almaut, na atupe mwisho mwema, na inshallah kabla Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hajakuja kuchukua amana yake, kalima yetu ya mwisho ambayo tutakayotamka iwe la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi inshallah kwa machache, shukran lakum wa barakallahu fikum wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.